Karibu Tuzo Online.
Karibu, hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi. Kumbuka tunakuletea taarifa mbalimbali za michezo pindi tu zinapotufikia. Hivyo kama bado hujasubscribe, bonyeza alama hiyo nyekundu, kisha bonyeza button ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Sasa taarifa ambazo tunakuletea hivi sasa ni mbaya kwa klabu ya Young Africans ambayo muda mchache ujayo majira ya saa 12:15 watavaana na Ruvu Shooting katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Khalid Aucho, mchezaji kiungo mtulivu sana akiwa na mpira mguuni, jambo ambalo linamfanya apige pasi sahihi sana kwa wenzake na kufacilitate muda wa kucheza mpira kwa upande wa timu yake. Kucheza kwake taratibu kunapooza kasi ya wapinzani, yani ni mtu wa kucontrol tempo ya mchezo akiwa dimbani. Pasi zake sahihi zinafanya timu iendelee kumiliki mpira, so ni mzuri kwenye kukeep possession, ndiyo maana wengine wanamuita Dr. Khalid Aucho. Leo atakosekana kutokana na ishu za kadi ya njano mfululizo. Tutaendelea kuona utulivu wa pasi nyingi za kumiliki mpira leo, ni jambo la kusubiri na kuona, lakini wengine wanasema anakosekana kutokana na majeraha kidogo ambayo ameyapata mazoezini. Bado tunafuatilia kwa kina tujue ni sababu ipi ambayo inamfanya Khalid Aucho kukosekana kwenye mchezo wa hii leo. Unadhani pacha ipi itafaa kucheza pale dimbani bila ya Aucho wakati Yanga atakapocheza na wazee wa mpapaso maafande wa Ruvu Shooting, wenyewe wanajiita Barcelona ya Bongo ileo jioni? 1. Bangala, Mauya na Fei Toto. 2. Bangala, Mukoko na Fei Toto. 3. Bangala, Faridi na Fei Toto. 4. Bangala, Mukoko na Faridi. 5. Bangala, Mukoko na Mauya, au Bangala naye apumzishwe, iwe Mukoko, Mauya na Fei Toto. Tuambie pacha ipi unaona itafaa zaidi kwenye kiungo cha Yanga. Kama bado hujasubscribe, endelea kufuatilia. Sisi ni Tuzo Online, tuandikie maoni yako hapo chini.